Jina langu ni Dan Githua na mimi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya supermarket ambayo inaitwa Tuskys ambayo iko Kenya na Uganda. Hapo mwezi wa 6 mwaka huu tulifanya announcement ya kwamba tunatafuta interns idadi 800 wa kufanya kazi kwa supermarket. Wakati tulifanya hiyo announcement, wiki moja hivi ilipoisha, nilistuka sana kuona ya kwamba zaidi ya watu 5,000 wameapply kwa hiyo kazi ya interns kwa supermarket. Kuangalia zaidi kwa hizo applications tulipata ya kwamba kuna watu ambao wamesoma bachelor's degrees, master's degree, CPA, diploma, certificate ambao walikuwa wanatafuta kazi ya interns, na nikashtuka ni kwa nini watu ambao wamefanya degree mpaka masters wanatafuta kazi ya interns. Kufuatilia zaidi tukakuja kujua kwamba wazazi siku hizi, particularly wazazi wa middle class, wanapeleka watoto kufanya masters kabla ya kupata ujuzi wowote kwa kazi, na sasa inakuwa ngumu kwa hao watoto kukuja kupata kazi baadaye. Kunafaa kuwe mna maelewano zaidi, communication katikati ya training institutions na private sector ambao ni employers, ndio training institutions waelewe ni watu wangapi wanahitajika kwa kila taaluma, mwaka gani, mwezi gani, ndio wa train wale watu ambao wanahitajika kikamilifu. Hii ni kitu ambao unaweza kuita crisis. Ni crisis kubwa ya kwamba watoto wanatoka shule lakini hawana kazi, na wazazi wametafuta pesa ya kusomesha hawa, wengine wamesomeshwa na maloni. Ni crisis kubwa na inahitajika kukua iangaliwe na watu ya industry na pia watu ya serikali ndio ipate kusuluhishwa. Wale wa masters sana sana ni watu ya ile inaitwa MBA, Masters of Business Administration. Although nimeona kuna masters ya actuarial science, nimeona kuna masters ya procurement, nimeona kuna masters in microbiology. Ziko hizo, lakini wengi wengi 90% ni Masters of Business Administration.